Bila shaka tunapitia zama ambazo zimejaa changamoto kubwa kabisa, hasa katika upande wa kuwalea watoto wetu. Na mara nyingi tunaulizwa vipi tutaweza kuwalea watoto wetu katika zama ambazo zimejaa fitna mbalimbali, upotofu kila pahala, uchafu wa dhahir shair. Vipi tutaweza kuwajenga, kuwalea watoto wetu katika maadili mema kabisa? Jibu ni kwamba ewe mzazi, ewe mlezi, kwanza kabisa ile nafsi yako kabla ya kuwalea watoto wako. Jitahidi sana na uzingatie kwamba wasije wakaona chochote au lolote ambalo ni baya mbele ya macho yao, wala wasisikie chochote ambacho ni tusi au maneno mabaya au machafu mbele yao. Itengeneze sala yako, ushike ulimi wako usije ukawa ni wenye kusema maneno ya ovyo ovyo. Mchunge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote katika harakati zako, katika kuzungumza, katika kuona, na ujue ya kwamba ukarimu ambao utakaojipamba nao wanaurithi wanao, na vile vile kheri ambao unaifanya na kupenda kwako kheri, watoto wako wataambukizwa na kheri yako, na ukarimu ule ambao unaomfanyia mama yao ni bora kuliko vitabu 1000 ambavyo watakavyovisoma kuhusu ukarimu. Na vile vile jambo muhimu zaidi, vitendo vyako visiende kinyume na unayoyasema. Kasalini we hausali, sali na wewe vile vile unasema nendeni mkasali. Wewe ni kitambaa cheupe ambacho doa leusi lolote linaonekana mbele yake. Ndio maana wakasema kimvuli hakiwezi kunyoka kabisa kama mti umepinda. Ndio maana sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wana vitendo zaidi mbele ya watoto wao kuliko maneno, pamoja na kuwa walikuwa ni mafasaha wa hali ya juu wa kuzungumza, lakini vitendo vyao vikawalea watoto wao, wakaona ni vigizo au mifano mizuri ya baba zao mbele yao, wakaongoka vile vile wanao. Ndio maana wazazi wangejua thawabu ambazo zinawafikia ndani ya makaburi yao kwa kuwalea watoto wao katika maadili mema, na madhambi ambayo wanaoyapata wazazi ndani ya makaburi yao kwa kuwalea watoto wao ovyo ovyo, basi wangejitahidi sana katika upande kuzingatia kuwalea watoto wao katika maadili ya kuwa mema kabisa. Malik ibn Dinar siku moja alimwona mtu ambaye anasali ovyo ovyo, anayerapua rapua tu ile sali ili mradi asali. Malik ibn Dinar akasema, nawaonea huruma watoto wake, kwa sababu huyu baba huyu ndiyo mwalimu ambaye anayefunza sala ya sampuli hii, na maana watoto wao watasali kama baba yao. Na lakini pia jambo la kuzingatia, hatusahau kabisa, nalo jambo la kwanza kabisa, usisahau kuomba dua kama alivyokuwa Nabiullah Ibrahim alayhi salam alikuwa akiwaombea watoto wake wawe kizazi chema, washikamane na sala, hadi ilikuwa anasema rabbi ij'alni muqima as-sala wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Anasema Mola wangu nijalie mimi mwenyewe kwanza ni mwenye kusimamisha sala, sio kusali sala tu, mwenye kusimamisha sala, ili atakuwa mfano kwa watoto wake, atasali kama inavyotakiwa. Hatima hayo watoto wake watasali kama anavyosali. Al-Fudail ibn Iyad alijitahidi sana kumlea mwanaye ambaye anaitwa Aliyan au Ali, hadi ikafika mtoto wake akawa haelekei, hazingatii, hafati amri za babake, hadi akaona kwamba Fudail ibn Iyad sasa ameshindwa, akamwelekea Mola wake subhanahu. Na hii ni dua ya kila mzazi ambaye atajikuta kwamba anapata tabu katika kumlea mwanaye. Al-Fudail ibn Iyad akamwelekea Mola wake na kusema dua ifuatayo: Allahumma inni ajaztu an ta'dib ibni Ali fa'adibhu anta li, ewe Mola wangu, haki yangu mimi Al-Fudail sasa nimefika kushindwa au nimeshindwa kumlea mtoto wangu huyo Ali. Rabbi nisaidie katika kumlea, adibhu anta li, Rabbi mtie adabu huyo Ali badala yangu. Kwa hivyo tukifata mwongozo wa jibu ambalo tumelifikisha kwako, bila shaka utakuwa ni mlezi mzuri, mzazi mzuri, bal mtia adabu mzuri kwa watoto wako. Na bila shaka ukiwa wewe kwanza kigezo kizuri, basi bila shaka ukiwa kimvuli chako kimenyoka, basi miti au ni vizazi vyako vile vile vitaongoka na vitanyoka na vitaelekea na vitafata na vitazingatia amri za Allah na mtume wake. Zingatia sana. Allah atujalie miongoni wale ambao wanashika sala na vizazi vyetu. Allah, ewe Allah, ewe Allah ni mwenye kujibu dua. Amin. Mkono kwa mkono hadi peponi.